Mtazamaji wa Racing Show, ni siku nyingine tena tunakutana katika day 2 ya Dar es Salaam Rally au tunaita kama Maji Poa Dar es Salaam Rally. Ni mashindano ambayo kwa kweli ndio tunafanya mzunguko wa kwanza ndio umeanza rasmi, na hapa tuko katika TC ya section ya kwanza na gari nambari 1 iko hapo tayari kabisa kwa kuondoka, ikiwa inaendeshwa na Tufel Amin akiwa na Imran Chandu, na gari nyingine ndio hizo zimeingia kule, kama unaweza kuona gari ya Raj D kutoka Maji Bora Rally Team, na dakika chache zinazokuja moja kwa moja ataondoka Tufel ikiwa car number 1. Unakumbuka kwamba Tufel mwaka jana alifanya vitu vya hatari sana. Mwaka huu tutakuja kuona ndani ya section mbili kwa siku ya leo. Kuna hii Sierra Zulu na kuna ile Alpha Zulu. Jana tulicheza ile, juma lililopita tuliangalia ile pochi nene. Captain Michael Malue, niko imara, niko sawa sawa na timu yangu Racing Show tayari kabisa kukuletea action to action, airpin to airpin, sideways to sideways. Na mimi sina la ziada kwa sasa. Tumeweza kuenda kuwasikiliza madereva wanatuambia nini kwa haraka haraka, alafu gari ziliingia pale service, fanya fanya service kidogo na mambo mengine, yani ndio hali wanasemaje, yani ule moto uko vipi kwa sasa. Niwasikize madereva, alafu car number 1 iko tayari kabisa hapa ituambie, au Tufel mwenyewe anatuambia nini, amejiandaje kabla hajaondoka hapa. Asante, twende kwenye ndani.
Taangalia ndio hivyo, bahati mbaya hali ya hewa tunaona kama vile ndio itatuboa, lakini tutaangalia section ya kwanza tunavyoenda, labda tutajaribu mashambulizi kidogo.
Mashabiki wa enjoy stage. Stage ziko tamu sana, kuna spectators juu nyingi, wa enjoy na obviously safety, waone barabara, wasimame sehemu nzuri.
Tuone, tutajaribu kusukuma kwenye section hiyo ya kwanza na ya pili, alafu tujue tunakaa wapi, alafu tuta strategize vile.
Hapo tunaanza kuianza. Jana tulivunja dry shaft pale pale kwenye flying start, kwa hiyo hatukufanyikiwa vizuri, lakini tumefunga shaft mpya na tutegemee mvua unavyosikia hiyo ngurumo. Kwa hiyo nashukuru wote tuko hapo, tumefika vizuri, na naomba washabiki wote tukae pamoja, tutashindana kama kawaida.
Mungu ajalie atulie kijana.
Kwa kweli jana tumekwenda kwa kufurahisha watu waliokuwepo pale, mzee alikuwepo pale, kwa hivyo nilikuwa nataka kidogo afurahi na yeye, na mambo ya sideways kidogo tumepiga. Safi, tumepoteza muda lakini leo ndo asubuhi ndo moja kwa moja ni kuanzia go tu ni kiatu.
Tuende tuangalie tunafanyaje. Tutapush lakini tuangalie tu.
Nikukaribisha katika stage ya kwanza ya Sierra Zulu, gari namba 1 ikiwa inaendeshwa na Tufel Amin akiwa na Imran Chandu, ndio wameondoka katika stage hiyo ya kwanza. Stage inajulikana kama Sierra Zulu stage, na unaweza kuona hapo sideways zimeanza mapema kabisa. Victor, tumeweza kuona day 1 mambo yalivyokuwa, tuone tutegemee kuona nini katika day 2.
Mike, kama unavyoona Tufeli ndio huyo yupo on stage tayari, na kama unavyoona gari kweli gari ina power, na naona akiwa kama kaa namba 1 ameamua kupambana kwa sababu watu wanaomfuata hapo nyuma ukiangalia magari yana nguvu kubwa, uwezo mkubwa, kwa hiyo inabidi kijana ajishike vizuri.
Subaru, Tufel anaendesha Subaru ambayo ni GC8, alafu nyuma yake iko N12 Subaru ya Rajdi. Na lakini ukiangalia au ukisikia power, mlio ule wa GC8 ni tofauti na ule uliokuwa mwaka jana. Ni wewe umekaa kwenye ile gari unajua vizuri. Na ukijaribu kuiangalia gari ya Rajdi, power yake, mimi naona kuna tofauti.
Unajua, kitu kinachokuwa kinatokea Mike kwamba season inapokuwa imeisha na mnapoenda kuanza season nyingine, basi kila dereva anakuwa amejitahidi kufanya vitu fulani fulani kwenye gari yake. Kama hivyo unavyosikia mlio umebadilika, na ukiangalia hata power ya GC8, ukijaribu kufananisha na mwaka jana tulivyochukua ubingwa na mwaka huu, kwa kweli nakiri kwamba GC8 sasa hivi ina power.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikawa vinabadilishwa. Kuna mambo kama ya control box, unaweza kukuta amefunga labda engine ambayo ina uwezo mkubwa zaidi, kwa hiyo ndio maana unakuwa unasikia sauti tofauti tofauti.
Mapping na nini na vitu kadhaa kadhaa.
Yeah. Mapping, yeah, ni kweli kabisa.
Unaweza kumuona Jiminda akipita na nyuma yake yupo Randy Birdi au Sani wanamuita Flying Singh. Ni moja kati ya madereva ambao tunaweza kusema ni washindani kweli kweli. Msimu uliopita hakuwa katika pace nzuri, amepata misfortune za hapa na pale. Matokeo yake ilimkatisha tamaa baadhi ya rally nyingine akaona asicheze, lakini unaweza kuona mimi Sani na Zuberi wana combination moja nzuri, lakini nikijaribu kumwangalia Sani na preparation zake ndipo panaponilipia shida. Hapo ndipo panapokuwa na shida, lakini kwenye driving skills kama anamaliza unaweza kuona ni kitu tofauti. Unaweza kuona anavyoipa, unaweza kuona Daram gari nayo unaona kabisa kwamba safari hii inaweza ikaleta kitu tofauti. Mwaka jana amepambana lakini hakuweza kuingia hata katika top 3. Mwaka huu sasa tumeanza, hii ndio rally ya kwanza. Unahisi kati ya hapa nini ambacho unakiona kwa hawa madereva ambao kuna ushindani mkubwa kama Sani, Daram, lakini Rajdi kuingia kwake kwenye podium?
Kama nilivyokuwa nimesema kwamba hii rally ina changamoto kwa sababu entry magari hayako mengi sana, lakini washindani waliopo kila mmoja ana kiwango cha hali ya juu. Sasa ukijaribu kuangalia kwa mtu kama Sani, tunamjua perfectionist, yeye habahatishi anachokifanya, anajua ni nini kinatakiwa kifanyike kwa wakati gani. Alafu kwa Daram sasa hivi tumemwona yuko na Navigator ambaye ni anko wake, wameshai kufanya rally pamoja na wameshachukua ubingwa pamoja kipindi cha nyuma. Sema Sanju yeye alikuwa amepumzika kwa muda kidogo, ila mwaka huu unaona ameamua kurudi. Kwa hiyo nategemea atafanya vizuri, ukiachana na matatizo aliyokumbana nayo mwaka jana, do not finish zilikuwa kidogo ni nyingi, lakini sio dereva wa kumbeza, ni dereva ambaye gari iki behave ni mtu ambaye anaweza kuleta matokeo wakati wote ule.
NRC1 inajulikana kama Maji Poa Rally of Dar es Salaam. Tupo katika eneo la Kigamboni, huku sehemu inaitwa Mwongozo, ambapo tutaangalia stage mbili, moja inaitwa Sierra Zulu na nyingine inaitwa Alpha Zulu. Gari ziko 12 ambazo zitacheza, lakini pia tutakuja kuona nani anaweza akatoboa katika stage sita za siku hii ya leo. Jana imechezwa stage moja, kwa hiyo leo kutakuwa na stage nyingine sita. Stage moja zitachezwa section 3 na stage nyingine zitakuwa section 4. Kwa ujumla kutakuwa stage 8 kwa ujumla wake. Na maana hapa tutaangalia stage 8 kwa ujumla wake au 7 kwa siku hii ya leo. Moja tayari imeshachezwa pale Tanganyika Packers ambayo ilikuwa kama shakedown. Tunaweza kuona jinsi madereva au gari zilivyoandaliwa. Gari ya Shezad Munge,
Ya kijana mpya kwenye game kama driver.
rally yake ya kwanza, lakini
Kama driver.
nimeangalia shakedown pale, nimeona iko very slow. Baadaye akazungumza akasema kwamba no, nilikuwa najaribu kuondoa tension, sikutaka kucheza na mashabiki. Na watu wengi walimwambia usije ukaenda ukacheza na mashabiki itakukost. Hapa tunamwona Tufel akiwa ndani bado ya stage ya kwanza. Ni stage moja ya kilomita 13 ambayo watu unaona wapiga picha nao wanaingia mbele, lakini pace ya Tufel na Imran Chano, tukiondoa ile super special stage pale, kwa stage hii ya kwanza wewe unaangalia juu, ukimwangalia Tufel, power ya gari ilivyo, confidence ya Tufel, nyuma na pressure ya Raj.
Kwa mpaka sasa hivi tukiangalia hapa Tufel namuona kwamba yuko relax na yuko focus, kwa sababu unajua unapokuwa kaa number 1 kuna vitu vingi vinakujia kwenye kichwa chako. Kwanza unakuwa unawaza saa nyingine, je, kwa sababu mimi nikikaa number 1 hakutakuwa na oncoming traffic na vitu kama hivyo. Lakini pia ukijaribu kuangalia aina ya gari anayotumia yeye na magari yaliyoko nyuma yake, pia kunakuwa kuna tension. Lakini Tufeli ni dereva ambaye ana uwezo mkubwa na ni experience, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi yuko calm na pace iko vizuri. Naona combination yake na Ibrahim Chandu imekaa sawa sawa, ingawa ndo ni wameanza kufanya rally hii pamoja, lakini ukiangalia hata pace anayoenda nayo anaonekana kabisa kwamba yuko focus na anajua anachokihitaji, kwamba mwisho wa siku anaangalia results.
Ajminda Dani ni moja kati ya madereva ambao tumesema kwamba tumewaondoa katika wale upcoming driver. Sasa ni competitor aliyekwisha kuiva kabisa, na tunategemea kuona competition ya hali ya juu hapa.
Ni kweli kabisa.
Yeye Raj D, tunategemea kuona competition ya hali ya juu. Sani yuko gari za nyuma, yuko kama gari ya tatu hapo, ya nne. Unaweza kuona Flying Sim akikata mbuga, akichanja, unaona kabisa anatengeneza laini yake kuja kuchukua kona ile, lakini unaweza kumuona Daram hataki mchezo, yuko na Sanju. Sanju amerudi kwenye city, kwa hiyo unaweza kuona pressure ya game jinsi ilivyo.
Pressure kwa kweli ukijaribu kuangalia yani kama ilivyo nilivyokuambia kwamba hii rally haina gari nyingi, lakini madereva walio kwenye hii rally wote wana uwezo ambao karibia unakaribiana kwa kiasi fulani. Kwa hiyo huu mtanange kwa kweli ni mgumu. Unajua ukijaribu kuangalia baadhi ya sehemu wanapopita, kuna sehemu unaangalia huyu amepitaje hapa, huyu amepitaje hapa, wote unaona karibia pace is almost the same. Ndio maana saa nyingine unaona wengine wanajaribu kutengeneza line na nini, kwa sababu mahali ambako sisi tunaweza kupigana kwenye time ni zile line zako ulizochagua kuzitumia wakati wa kuattack corners.
Alpha Zulu stage kilomita 13 tunaweza kuona hapa Nadim Daudi akiwa na Maisam Fazal, nao wako katika stage hii, wakijaribu kuona kama wanaweza wakamtafuta Sani au wakamtafuta Daram au wakamtafuta naona au vipi? Naona Maisam aiza ameita call mapema au Nadim amekata mapema.
Yote yanawezekana. Unajua unapokuwa kwenye haya magari bwana, vitu vingi vinakuwepo pia vinazunguka kwenye kichwa kwa wakati mmoja, tension na nini. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kama umeita yeye akaona labda ndo hii hapa, alafu ukiangalia stage kama hii kidogo inachanganya, maana kona kuna mwingiliano mwingi wa barabara. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukahisi labda kona ndo hii, ndio maana unaona pia wamejaribu kuweka tape kwenye kila baadhi ya kona ili kuondoa ule mkanganyiko. Kwa hiyo chochote kinawezekana, either ni call labda wrong call, ama inawezekana pia driver naye hakusikia akawa ameielewa tofauti, ndio vitu kama hivyo.
Mzee Goodpower akiwa na David Sioka wakipita na nyuma yao akiwa Rajpal akiwa na Moses Matovu. Hii ikiwa ni rali yao ya kwanza wanacheza kwa pamoja na ndio watacheza msimu mzima na Moses Matovu. Kwa hiyo unaweza kuona wanahitaji ile bond, na sidhani kama hiyo bond inaweza ikaja kwa siku moja. Inategemea, wengine wanakop kwa siku moja, wengine naona hata Raj kama aliachia naye mguu.
Hiyo sehemu naona kama ni confusing kwa sababu kuna kona ya upande wa kulia hiyo hiyo na kuna kona nyingine kabla kidogo inakuwa inawachanganya.
Hii kona maarufu kama Jamil's Corner. Kama unakumbuka mwaka juzi Jamil alivyokuwa anakuja hapo.
Ali
Na sasa safari hii wana turn right. Kipindi kile walikuwa wana turn left.
kona turn left, yeah.
Sasa wana turn right and then wana turn left kwenda kwenye flying finish. Unapata vitu vitamu. Kwa hiyo hapa unaweza kuona kila dereva anakuja na skills zake, pace yake, nani anakwenda ku no. Sani naona ameitisha.
Sani amekuja kweli kweli kwenye kona.
Sani kwa kweli ameita, ameivuta.
Dasani kwenda kwenye flying finish, anakwenda kumaliza. Dara Mpande anayeweza kumuona akiwa anakuja anakwenda kumaliza, cheza vizuri kabisa. Tofauti tofauti, ingia kwenye flying finish, anaingia Madiv Daudi naye anakwenda kwenye flying finish kwa kuona vizuri,
Hii kona kwa kweli imekaa vizuri kwa sababu ni kama right 3 lakini wide, kwa hiyo inampa dereva nafasi zaidi ya kujaribu vitu mbalimbali tunasemaje.
ingia kwenye flying finish na yeye. Kwa hiyo hapo unapata vitu tofauti tofauti, unaweza kuona watu wanavyokuwa wanakuja kwenye flying finish, ile pesa wanakuja nayo na the way jinsi maki kuingia kwenye flying finish kuna kona kama mbili hapa. Kona ya kwanza right na kona nyingine left,
Left alafu unakaa na right nyingine unakaa flying.
alafu barabara yenyewe inakuruhusu. Gari kama haina power au ni masikio yangu mimi.
Ni kweli ukijaribu kuangalia hata mlio ambao unakuwa unatoka ni kama vile sio healthy, tunasemaga sio healthy. Yaani kuna mlio fulani ambao unakuwa unategemea usikie kwenye hizi gari sasa kwa gari za kisasa kama hizi, lakini inawezekana labda inaweza kuwa gari kidogo ina shida.
Mandip Dani naye anakuja karibu kuingia kwenye flying finish. Stage hii ni ya kwanza ya kilomita 13. Tuko katika NRC1 Maji Poa Rally of Dar es Salaam. Klabu ya Dar es Salaam Motor Sports Club wakiwa ndio waandazi wakubwa. Tunaweza kumuona Mandip akiwa ameingia kwenye ile 3 full attack kwenda kwenye flying finish, akiwa na Absalom Aswani Vigeta kutoka nchini Kenya.
Full attack.
Unaweza kumuona Magunia, Green Avocado. Magunia amekuja kwenye kona au ndio stage ya kwanza wanasema kwanza, hebu ngoja kwanza tusogee sogee.
Lakini Magunia ukijaribu kuangalia hata kuanzia kwenye shakedown na ukikompare na mwaka jana, Magunia sasa hivi pesi yake kweli imeimprove. Pesi yake imeimprove. Kwa hiyo tuendelee kuona ataendelea kufanya nini kwenye rally hii.
Amemaliza stage yao ya kwanza, lakini tunaweza kumuona Altaf, unaona pancha na Shehzad Munge tena hayo, unaona pancha
Shezadi wanapancha tairi ya mbele kushoto.
tairi ya mbele, nikumbusha mbali Aaron, hii gari wakati anacheza na Ismaili kwenye RC nao alipata pancha.
Walipata pancha mbili, ametoka section moja anapancha mguu wa mbele na wa nyuma.
Sasa anatoka tena ana pancha nyingine. Aaron vipi bana?
Na ilikuwa section ya kwanza hivyo hivyo asubuhi Ubena pale. Inatokea. Unajua magari kitu kama pancha ni vitu vya kawaida. Saa nyingine inaweza kusababishwa na line zako ulizozichagua, ama saa nyingine na terrain ya barabara pia ilivyo inaweza kupelekea kupata pancha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavitegemea na ndio maana tunabeba spare tire huko.
Altaf Munge akiwa anamkimbiza mdogo wake yuko mbele hapo, atapancha, atashuka kwenda kumsaidia au vipi? Akitoka kwenye TC hapo lazima abadilishe kwa sababu anakwenda kwenye stage nyingine, back to back akiwa na Ali Mudi. Ali Mudi rally iliyopita alicheza na Steve.
Alikuwa yeye ana
Tuende kwenye stage ya pili. Gari tayari zimekwisha anza. Tunaweza kumuona Tufel akiwa ndani ya stage. Huyu anakuja nyuma hapo ni Raj kutoka Maji Bora Rally Team akiwa na Awad Bafadhili. Unaweza kuona hiyo gari bana ina pesi, ina power. Akiipa inaipa kweli kweli.
N12 ni gari nzuri na ni gari ambayo ni imeacha historia kwenye rally kwa sababu ni gari ya mwaka 2005, 2006 kipindi hicho, lakini Mpaka sasa hivi ukikuta hiyo gari kwa dereva mwenye uwezo ni gari ambayo inaweza ikaleta matokeo ambayo kila mtu asitegemea, kwa sababu ni gari ambayo ina uwezo mkubwa sana.
Naona Sani ametengeneza line yake ili aweze kuichukua kona vizuri na pesa yake iko juu. Kuna ushindani mkubwa na weza kuangalia hasa kwa hizi gari, maana nilivyosema rally ni fupi, gari ni chache, lakini ushindani ni mkubwa sana.
Kubwa.
Hii ni stage ya kilomita 15 ya Sierra Zulu, ile tumetoka ni Alpha Zulu.
Fazulu.
Na huyo dereva anayepita ni kutoka Sierra Zulu team.
Kochinene.
Kochinene akiwa ndani ya stage hizo, kwa hiyo ni muhimu akazifanyia vizuri.
Stage za nyumbani.
Ukiangalia katika stage ya pili kwa siku hii ya leo ambayo ndio stage ya kwanza, mtu kama Sani unaweza ukamwona ametumia muda wa dakika 9 na sekunde 53, akifuatiwa na Rajpal. Unaweza kuona Rajpal amekuwa very fast katika stage ya kwanza akiwa ametumia muda wa dakika 10 na sekunde 5, wakati wa tatu akiwa ni Arinda Dire, yeye akiwa ametumia muda wa dakika 10 na sekunde 14. Yeye pamoja na Tufel. Unaweza kuona sasa GC8 na N12 zote zime catch up katika time moja, stage ya kwanza dakika 10 sekunde 14.
12 14.
Kwa hiyo unaweza kuona, unaweza kusema kwamba na maana Tufel gari yake iko very power au Rajdi alikuwa kidogo anajaribu kuona, na hali imebadilika.
Naona mvua inanyesha sasa.
Stage ghafla mvua imeanza kunyesha. Kuna mahali unapita huko dry, kuna mahali kuna mvua. Ndio unapoweza kushangaa kwamba hali ya hewa vipi bwana.
Na hii inakuwa ni changamoto kwa madereva ambao wako nyuma kidogo, kwa sababu wengine wamepata advantage.
Naona Daram ameroll tena. Naona Daram amepata shida. Sasa sijajua ni kitu gani hasa kimemsibu. Watu wameamua kusaidia kuitoa hiyo gari hapo. Kwa pesa ambayo iliyokuwepo ndio hichi kilichotokea kwa Daram.
Na ukijaribu kuangalia, unajua hamna rally ngumu kama rally ambayo hali ya hewa haitabiriki. Kwamba kuna wakati ulipita palikuwa pamekauka, alafu sasa hivi umepita mvua imenyesha, na wakati notes palikuwa pakavu. Kwa hiyo wakati unakuja kucheza unakuta kila kitu kimebadilika. Kwa hiyo saa nyingine inaweza ikapelekea matatizo kama hayo, lakini
Ona kilichotokea hapa. Huyu mtu anaona kuna gari ya mashindano inakuja, yuko na baisikeli yake. Watu wa safety wamejaribu kumzuia, unampunguzia dereva ile speed na chochote kinaweza katokea. Sasa kwa Tufel tumeweza kuona hivyo, na unaweza kuona Raj akiwa anakuja full attack kuchukua jump hiyo. Hiyo ni flat flat.
na hizo ndo na ukijaribu kuangalia hizo ndo changamoto unazokuwa nakwambia Mike, kwamba kuwa kaa number 1 saa nyingine dereva lazima uwe focus, kwa sababu kuna vitu vingi, kuna kufikiria leo huko nyuma yako anakufukuza, lakini wewe kama dereva unafikiria huko mimi ndo wa kwanza, huwezi jua kama hivyo unakutana na spectators anakupotezea muda na nini.
Kwa jump hizo
Lakini ni changamoto ya mwisho wa siku, unatakiwa tu uwe calm na uwe focus basi.
watu wako flat out kweli kweli. Hizo jump unaweza kuona Jiminda anavyozichukua, unaweza kuona unaona watu wanavyochukua jump. Maana hapo hutoi mguu mzee. Ukitoa mguu hapo watu wanapunguza hapo kwenye kona hapo kidogo, wanaipa heshima
Kwa sababu kuna jump alafu baada ya jump kuna kona.
kuna kona.
Kwa hiyo there is no way out, unaweza ukachukua hiyo jump ukiwa na speed kubwa. Ila uchukue jump, yeah, hata utaweza, yani possibility ya kupitiliza hapo ni kubwa sana.
Na umeshaiseti gari tayari. Yaani gari ikitua mbele, gari inakuwa tayari umeshaikata kona. Ina slide kama proper hivyo haiwezekani kweli.
Lakini au ukijaribu kuangalia hiyo jump ni jump over culvert, it means kwamba ina barrier pembeni. Kwa hiyo kuna risk ya kuset gari alafu kukutana na ile benki ya culvert and then unaweza kuroll.
Kwa inabidi caution lazima ziwe hali ya juu kabisa.
Yeah. Setting, yani setup yako, na baada ya jump ndo utupe gari. Lakini ukitupa gari before the jump unaweza kupiga ile benki ya culvert.
Randy Birdi Flying Singh akiwa naye ndani ya stage. Tunaweza kuona ushindani ulivyokuwa mkubwa, kimbizana mbele pale na kina Jiminda. Unaweza kuona hivyo 10 ikiwa inapigwa kwenye jump hizo. Hivyo 10 tunataka kuona ikiwa hii ni gari ambayo kwa kweli imetulia na inaweza ikachukua jump ikachukua vizuri vizuri kabisa, iko very powerful. Hata take off yake ni dereva tu yeye mwenyewe na navigator wake, washindwe wao.
Na Pochineno ukijaribu kuangalia ni dereva ambaye pia tumemmention kwamba tumemuondoa kwenye wale upcoming drivers. Kwa hiyo unaweza ukaona ni sababu gani tumemuondoa kwenye upcoming driver na kuwa one of the competitors ambao tunategemea kwamba kwa msimu huu kama akifanya rally zote basi usishangae pia anaweza akachukua championship, kwa sababu rally ni consistency yako na jinsi gani umejipanga. Kwa hiyo tusubiri tuone.
Tunaweza kuona Mitsubishi zikiwa nyuma hapo, Mzee Gurpal pamoja na Pochinene. Tuone sasa ndani ya stage hii nani anaweza kuibuka mbele ya mwenzake, nani anaweza katoka na time nzuri. Stage ni ya kilomita 15 inajulikana kama Sierra Zulu. Maana stage ziko mbili tu hapa, zitapigwa hii stage itapigwa mara tatu na ile stage ya kwanza itapigwa mara nne. Kwa hiyo ndio kwanza tuko katika stage ya pili kwa siku ya leo, lakini stage ya tatu naona amepiga jump, nafikiri ikagusa ile,
Inaonekana huko alikotoka labda kuna mahali aligusa mti, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kama bumper linaning'inia.
na hata speed yake pia nafikiri gari inakuwa ina shida.
Sasa yeah, ukijaribu kuangalia inaonekana ina shida hiyo.
Naona ameamua kupaki pembeni, kutakuwa na tatizo. Na kutakuwa kuna tatizo. Tunaweza kuona Mandip kutoka Team Harrison yuko nyuma ya ndugu yake. Gari moja kutoka Harrison team ikiwa imetoka, naona gari tatu ziko ndani hapa, lakini gari moja tunaweza kuona tayari sijui ndio imeshatoka au ndio wanajaribu kurekebisha, tutakuja kujua baadaye. Lakini tunaweza kumuona Mandip Dani akiwa na Absalom Waswan
Naona wanajaribu kuangalia pale, sasa sijui tatizo litakuwa ni nini.
wanatafakari
Ndo mchezo, ndo mchezo, ndo mchezo. Mimi naelewa kipindi kama hicho lakini unaweza mimi waga natamani kutulia kabisa.
bana. Umeona jump uliochukua magunia hiyo.
Kama nilivyokueleza Mike, magunia msimu huu kuna kitu ameamua kutuonyesha.
Msimu huu tunamuondoa magunia kwenye nani? Yaani kuanzia, yani kama atacheza rali nyingi naye tunamuondoa kwenye huku kwa kina Shehzadi tunamtoa.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Tunamweka naye kwenye ushindani kwa sababu kama anaweza kuja akachukua jump namna hiyo,
Ni kweli kabisa. Unajua
ni mazoezi tu ya kuchukua kona.
hivi vitu vinawezekana, Captain. Sio kusema kwamba labda ni miujiza, vinawezekana.
Tu hamna changamoto. Tumeenda vizuri, sema tu ndio hiyo mvua inatia wenge kidogo, majani majani yameloa, kwa hiyo breki ukigusa tu inakataa, unanyoka. Na section ya pili tu ndo kidogo kuna ile njia mbovu ile, tunajitahidi.
Yeah, kidogo gari sijui stage ziko tricky na naona tulikosea kwenye settings, gari inatupa hivi, unaona bumper tumeovershoot kona moja na tumebatisha kona moja, yani gari haitulii, lakini tuko kwenye service way tu turekebishe.
Ziko sections ziko nzuri, sema ziko loose sana, gari haikai barabarani. Lakini tunaweka jaribu kuweka barabarani na tunamaliza hizi mbili. Gari iko sawa, nafikiri mkono ya nyuma tu kidogo umepinda, lakini tunajaribu kurekebisha hiyo. Tuende kwenye loop ya pili.
Barabara ngumu sana ndugu yangu. Mashimo japo tumepiga reki vizuri, lakini yale mashimo bado yako kwenye prow hivi yanashtusha shusha kidogo. Sio mbaya, lakini gari zinakwenda, sisi tunakwenda tunajaribu kusukuma, lakini naona kama haitokei. Sasa hivi betri imetuletea matatizo ya gari, haiwaki, mara inazimika, mara boost inazimika, matatizo matupu yani.
Hii section ya pili tulikutana na gari kwenye section Ndani kama kilomita 10 hivi. Kwa hiyo imetusumbua, imetuharibu rhythm. Lakini ya kwanza ilikuwa imeenda vizuri na ya pili ilienda vizuri kasoro hiyo gari ambayo ya spectator ilikaa katikati ya barabara.
Tunakwenda katika stage ya 4, tumeweza kuwasikiliza madereva walioweza kuzungumza hapo na changamoto walizoweza kukutana nazo, kila mmoja anakupa sababu yake. Ajimindo umemsikia anasema kwamba amekutana na spectators car imemharibia rhythm. Unaweza kuona Tufeli ikiwa ndani ya stage anavyoitupa gari, lakini analalamika breki zinapotea kutokana na hali ya mvua, kwa vitu kama vya namna hiyo.
Unajua mkishamaliza raundi ya kwanza na mkaenda service, kidogo kila mtu anakuwa amepata rhythm ya gari, kama ni settings za suspension ziko sawa ama haziko sawa, ndo hapo muda wa kwenda kufanya marekebisho. Kama gari na matatizo yoyote, ndo muda wa kukaa kuangalia kwamba tufanyaje. Kwa hiyo kwa baada stage, kila baada ya stage comments kama hizo lazima tutegemee, maana inakuwa ni ripoti ya nini ambacho kilikuwa kinaendelea.
Unaweza kumuona hapo Harinda Dire Raj D akiwa kama sasa amezibuka hivi.
Inaonekana hii sasa hivi kidogo kama amekuwa aggressive zaidi kuliko mwanzo, lakini alikuwa analalamika kuhusu settings. Inawezekana labda wameshafanya setting ya proper setting ya suspension, kwa hiyo ndio maana ameamua kupush zaidi kidogo.
Sunny on fire bado ana lead stage mbili mpaka sasa hivi Sunny, stage ya kwanza na ya pili kwa siku hii ya leo zote anaongoza. Hiyo stage iliyopita akiwa ametumia muda wa dakika, ameongoza Raj D ile stage
Hiyo iliyopita
hiyo iliyopita ametumia dakika 10 sekunde 32, akifuatiwa na Sani akitumia dakika 10 na sekunde 36, alafu tofauti ya sekunde 4.
tofauti ya sekunde 4.
Kwa hiyo unaweza kuona ushindani uliokuwepo. Alafu Tufel yuko nyuma hapo dakika 10 sekunde 55. Huyu Tufel naona gari kama vile kama power ime au ni gia
Ni amekuja na gia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo alipofika pale, ina maana gari ilikuwa inahitaji nguvu zaidi, lakini gia hairuhusu, ndio maana kidogo kwa mbali.
unaangaliaje hii mpaka dakika hii hapa ambapo unaweza kumuona Sani, Harinda Dire na Tufel.
Mimi kwa mpaka sasa hivi sijashangazwa kwa sababu hao madereva wote watatu ni madereva ambao wana uwezo mkubwa sana. Ukijaribu kuangalia hata season iliyopita kwenye rally ambazo wameshafanya, walikuwa wanacheza umo umo kwamba Tufail saa nyingine kidogo gari inakuwa ina let down, lakini ukijaribu kuangalia ni dereva ambaye ana uwezo mkubwa, kwa sababu gari ambayo anaendesha ni ya kizamani na hizo gari anazoshindana nazo ni gari ambazo ni za kisasa sana kukompea na yeye, lakini unamuona kidogo anapambana. Ndio hata kama wanampiga, lakini hawezi kumpiga dakika nzima, anampiga sekunde 20, sekunde 15, ambazo hizo technically ni gari inakuwa ina let down kwamba hapa labda gari yake haiwezi uwezo wa kuchukua kona hii na speed hiyo ya kwake inaishia hapa, wengine wana advantage zaidi. Lakini ukiangalia driving skills yuko level hiyo hiyo, ndio maana unaona gap yao inachezea hapo hapo.
Huyo ndo Tufel na akiwa na Imran Chandu, unaweza kuona jinsi
Gari ina power kweli kweli, inatupa mchanga.
umeona, yani hiyo mapping mzee aliyoifanya basi inakuwa ni mapping ya hatari.
Gari inatupa mchanga kweli kweli.
Maana hii inaitwa umeamua kuriski. Kama utaua engine itajulikana mbele, kama itamaliza itajulikana mbele. Maana mapping nayo ukiifungulia sana inaweza. Sasa hizi gari za Group S hizi mnajiachia sana.
Ni kweli. Na hii rally hii lazima apush kwa sababu kuwa kaa number 1. Na mimi nilimtania ndugu yangu nikamwambia, angalia ndugu yangu, sio kaenda kunitia aibu bwana, ukatoka na mtu section yuko hapo nyuma. Akaniambia hilo haliwezekana, na kweli naona kweli halitowezekana. Kwa hiyo rally mpaka sasa hivi tuna enjoy ni nzuri, watu wote wanajaribu kupush Kila mtu anajaribu kuonyesha uwezo wake kama tulivyokuwa tunategemea. Kwa hiyo ni rally nzuri so far.
Rinda Dire mwita Raj D au Prezo kutoka Maji Bora Rally Team, unaweza kuona akiwa yuko na pace nzuri kabisa, gari iko very powerful. Hii stage naona ameamua kuitandika vilivyo. Ukiangalia katika hata stage mbili zilizopita, lakini hii ndio hiyo unachosemea kwamba setting yake haikuwa vizuri, gari inatupa. Lakini sasa hivi unaweza kumuona jinsi anavyokuja, ametulia na navigator wake anacheza vizuri. Lakini mimi bwana, mtu ambaye ananitishia bado huyu bwana Ajminda.
Jminda ni dereva ambaye ana uwezo mkubwa sana, ingawa kwa sasa hivi naona wakati umefika sasa Jminda naye anatakiwa abadilishe gari kwa sababu uwezo wake sasa umeshakuwa zaidi kuliko hiyo gari. Ila tukiachana na hayo, ukijaribu kuangalia mambo mengine, ni dereva ambaye anaweza kufanya chochote kile ambacho kinahitaji kufanyika ili kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo nadhani uko sahihi kwamba ukisema kwamba kuna wakati anakushtua kwa sababu anaweza akatokea mahali ambako hujategemea.
Yaani sehemu ambayo wengine wanatokea na yeye jinsi anavyokuja unasema hapa kuna vitu tofauti kabisa. Unaweza wewe mwenyewe unaweza ukajipima ukaona, lakini pia unaweza kumuona hata dereva kama Mandip. Ni dereva ambaye unaona kuna kitu anacho. Msimu huu ukimalizika, msimu ujao watu watakuwa wanaongelea vitu vingine.
Ni kweli Mike. Unajua huu ni mchezo. Kwa hiyo mchezo kadri unavyoendelea kufanya na unavyoendelea kujituma, basi kuna vitu ambavyo vinakuwa viko ndani yako unaweza ukaanza kuvitumia. Kwa hiyo hiyo unavyosema kwamba unamuona kabisa kuna kitu anacho, kweli hicho kitu kinakuwepo, ila saa nyingine anashindwa kukiachilia kwa sababu ya kukosa ile confidence. Na confidence inakuja ukishafanya rally nyingi, kwamba unapokuwa umeshafanya rally, naona amechukua jump kweli kweli.
Naona hiyo sasa sijajua kwamba kwenye notes ilikuwepo hiyo au ilikuwa ni keep center, kaambia drive on site. Maana ameichukua.
Sasa saa nyingine ditch kama hizo unaweza kukuta wakati wa reki, wakati mna reki wa mlipita mkaona ilikuwa ya kawaida. Sasa unajua kidogo changamoto ambayo tunapata hata sisi wakati wa reki ni kwamba unakuta mna reki na gari ambayo labda ni 4x4, alafu unakuja kucheza rally na gari ambayo ni saloon. Kwa hiyo saa nyingine 4x4 haiwezi kukupa proper accurate notes kuhusiana na kitu ambacho unaenda kukipita. Unapokuja kwenye gari ya rally ndio saa nyingine unakuwa surprised kwamba ha, kumbe hii kitu ilikuwa inarusha hivi, au hii kitu kumbe nimeichukua taratibu, kumbe ningeweza kuchukua fast. Kwa hiyo possibility ya vitu vyote hivyo vinawezekana kama imesababisha kama amechukua jump nyingine, au wao waliona ni ndogo wakasema ile itachukua flat out. Kwa hiyo inawezekana vitu vyote hivyo.
Kila mtu hapo ana namna yake, na unaweza kuona jinsi Sani alivyopita hapo na madereva wengine walivyopita hapo. Ndipo unapoona kwamba kuna ile experience driver na namna anavyoamua kurisk.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Maana kuna kuamua kurisk na nina risk kwa sababu nina confidence za kutosha kabisa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vyote vya kuweza kuangalia. Kwa hiyo mtu kama Mzee Gurpal unaweza kuona Mzee Gurpal yeye anacheza basic zaidi. Unaona anacheza kwa akili, sehemu ya kupusha na push kweli kweli. Yani vile alivyokuwa anacheza Mzee Gerard Miller. Lakini pia nimedokezwa mzee alikuwa kwenye darasa hapa before kuja kwenye rally. Sikia Tapio alishuka au
Hizo fununu hata mimi nimezipata. Ni yote yanawezekana Michael, kwa sababu huu ni mchezo, na mchezo kuna hata kama uwe dereva mzuri namna gani, kuna wakati unahitaji kukutana na watu ambao wana uwezo zaidi yako ili waweze kukuelekeza kitu gani ambacho unatakiwa ufanye. Kwa mfano ukiangalia stage kama hii, hutegemei kwamba watu watapush sana, yani kwamba mnaweza kuclock speed kubwa, kwa sababu ukiangalia haina stretch zile ndefu, ni kwamba mita 200 kona, mita 150 kona, mita 300 kona. Kwa hiyo kwenye stage kama hii inakutaka wewe uwe na line za tofauti na wenzako ili uweze kugain time. Lakini sio kwamba uwe na gari yenye speed kubwa uweze kugain time. Hapana, line zako wewe ndo zitakufanya wewe uweze kugain time. Ndio maana ukiangalia sehemu kama hiyo, mwingine ana keep right, mwingine ana keep center, mwingine ana keep left. Hizo ndo zinazomata kwenye kukupa matokeo mwisho wa siku.
Na tumeweza kuona hapo, huyu ni Mandip ambaye tulikuwa tunamzungumzia, ni dereva ambaye kwa msimu huu ukimalizika akicheza rali zote, msimu ujao watu mjishike, kwa sababu atakuwa na kitu kingine tofauti kabisa. Pamoja anacheza na gari N10, lakini pia tulimzungumzia, naona mzee
Magunia na kata kona kweli kweli, magunia huyu sio magunia yule wa mwaka jana.
magunia anaishikilia, yani anasema anaing'ang'ania yani.
Yaani kama ni parachichi sasa hivi limeiva, haina haja ya kuvundika wala kuweka majivu.
Tunasema twende. Kwa hiyo anasema kwenye timu ile ya Racing, kwa zile gari mbili, yani zile N10 ya Mandi pamoja na Ajminda, kwa msimu ujao sidhani kama zina kwa pesi yao watakao kuwa nayo, nafikiri wanahitaji ku upgrade kidogo.
Ni kweli, na ndio maana nikawa nimesema kwamba wanahitaji kubadilisha magari. Hata hivyo yale magari walianza nao kina Gurjit, sasa hivi wamekuja nao kina Ajminda na Mandip. Kwa hiyo unajua hata magari na yenyewe yanachoka, kwamba kuna wakati kuna pesa ukishafikia basi ukiendesha lile gari katika pesi ile utajikuta saa nyingine unakutana na DNF, au saa nyingine linashindwa kukupa vile vitu ambavyo una, sababu huu ni mchezo na mchezo mtu anakuwa kwamba kuna level ukishafikia unatakiwa upewe gari la aina fulani ambalo litasupport zile skills na experience uliokuwa nayo kwa wakati ule. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi wakati umefika, inshallah Mungu akiwajalia naamini utabadilisha magari.
Tunamuona hapa Altaf. Altaf yuko na Evo 9. Ni kwamba bado anajaribu kuizoea Evo 9, lakini ukimwona Shehzadi hapo nyuma na Evo 7,
Kata kona vizuri kweli kweli.
ni kama sasa anataka kuenjoy, yani anaenjoy rally sasa, anakuja anachukua kona vizuri, lakini naangalia pace ya Altaf na Evo 9 aliyokuwa nayo, kuna kitu anahitaji kuongeza, japo pace kidogo imeongezeka, lakini tulikuwa tunazungumza juzi kwenye ile day one kwamba kuna training, kuna skills fulani zinatakiwa ziongezeke, hasa katika uchukuaji wa kona. Unaweza kuona Tufel ameingia anaenda kwenye flying finish, ona alivyoitupa gari hiyo, na gari umeona alivyoichukua ilivyozunguka na gari imekaa,
Ya, mambo ya chocolate yale.
na ameingia kwenye beep zile. Angalia Raj, sasa tunaenda kwenye uondo, tunasema huu ni uondo. Hebu tuone sasa, mimi naomba tuache kwanza. Unaweza kuona chocolate hiyo, watu kila mmoja anakuja na flavor za chocolate. Mwingine atakuja na fruit chocolate, mwingine atakuja na grape chocolate.
Unajua hata sisi tunapokuwa tunafanya rally kuna maeneo yale hata sisi tukifika tunasisimka, kwa sababu tunaamini kwamba ni maeneo ambayo na sisi tunaweza tukafanya kitu alafu roho zikasuuzika, kwamba unakutana na kona kama hiyo alafu ni open alafu haina obstacle yoyote. Kwa hiyo ina maana unaweza kuja na spidi kubwa na uka exit katika spidi kubwa vile vile. Kwa hiyo ndio maana unaona kila mtu anajaribu kuenjoy kwenye hiyo kona kadri ya uwezo wake.
Stage ni ya tatu kwa siku hii ya leo. Naona mbona gari imemtoa kabisa Ajminda, nini shida?
Unajua ukijaribu kuangalia mvua imenyesha.
Huyu ni Mandip huyo.
Sasa ukienda kwenye majani kama vile unapita kwenye matope.
Mandip gari imempeleka pembeni kabisa.
Majani yakinyeshewa na mvua kidogo inakuwa mtihani. Maana unaona amepambana kutoka huko.
Dunia akiwa na David Matete na wakiwa wanaingia kwenye flying finish ya stage ya tatu na stage ya nne katika mashindano haya ya kwanza ya msimu 2019, anajulikana kama Maji Poa Rally of Dar es Salaam NRC1 ikiwa Kigamboni huko. Stage hiyo ndio inamalizika hivyo. Unaweza kumuona hapo Altaf Munge akiwa anamaliza kuingia kwenye hiyo Time yake watu wako on fire, alikuwa amepata shida.
Nadhani atakuwa alikuwa amepata shida kwa sababu kwa position yake kidogo alikuwa ni gari ya tatu. Sasa
Cheza vizuri Shehzad, ameingia vizuri, amekaa center, yani gari imekuja sideways lakini imekaa center and amepata take off yake nzuri tu. Kama unavyoweza kuona hali ya hewa imeharibu kidogo, mvua ilionyesha katika hii stage imeleta kidogo matope, kulikuwa na slippery hapa na pale, lakini watu wanaendelea kupambana. Gari ya kwanza hii ni sample ni nini imeachwa hapo.
hilo ni plastiki lile linalokuwa juu ya tairi na bodi kwa ajili ya kuzuia matope na nini yasifike kwenye pipe zile.
Huu ni mchanga ambao umejitengeneza umekuwa mashimo. Na ndio stage yenyewe jinsi ilivyo. Unaweza kuona shughuli iliyokuwepo hapo. Rajdi anajaribu kuona kwamba hapa sasa anaweza kutengeneza time yake nzuri zaidi, kwa sababu labda anahofia, naona Tufela anaweza kaona labda kule mbele anaweza kapunguza.
No.
Kuna jump hizo jump ukizichukua mimi nasimama.
Hizo zimekaa vibaya hizo, maana ni mgongo mkubwa, ina maana ukizichukua katika spidi kubwa, ukichukua ya kwanza una hatari ya kwenda kuland vibaya kwenye ile ya pili. Kwa hiyo lazima uwe cautious.
Ile gari anavyoitupa
Sehemu kama hii wakati wa reki ilikuwa pakavu, mchanga ulikuwa mwingi, lakini sasa hivi nadhani unaona kilichotokea.
kwa mwingi.
Sana hii ni mbaya kwa sababu saa nyingine wakati mna reki mlikuwa hamjajua patakuwa hivi. And then unakuja kupata experience wakati at the same time uko kwenye gari ya mashindano. Kwa hiyo muda wa kucorrect haupo au wa kusema hapa rekebisha haupo.
Hapa mnafanyaje sasa? Kwa mfano notes zako na kile ambacho kinaonekana hapo ni vitu viwili tofauti.
Sasa kinachotokea ni kwamba wakati tunaenda kucheza hizi rally, saa nyingine tunakuwa tunaangalia na hali ya hewa inasemaje, kwamba ikionekana kwamba kuna dalili ya mvua alafu umeenda kureki wakati ni jua kali, na maana zile sehemu ambazo unahisi mvua ikinyesha maji yatatuama zitakuwa slippery, basi unazimark kwenye notes zako kwamba if wet slippery.
Na wewe jua kali.
Kwa hiyo ina maana siku mnakuja kwenye rally wakati mnacheza lile eneo ukifika unamwambia kabisa kama mvua imenyesha hapa patakuwa panateleza. Kwa hiyo anajua basi kama ni kushika steering natakiwa ni hold very tight ama speed kidogo nilegeze nisije nikapata matatizo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya techniques ambazo tunakuwa tunazitumia. Sana hauna jinsi, ndio mtanange wewe, inabidi upambane.
Unaweza kuona madereva wanavyoendelea kupambana katika hali jinsi ilivyo. Ni sehemu ambayo ina mchanga, lakini pia mchanga ambao ukiloa sehemu nyingine unakuwa ni slippery. Tumeweza kumuona sana akipita hapo. Tunaweza kumwangalia sasa hivi Nadimu akiwa anakuja. Hali hiyo imebadilika kabisa. Wakati wanapita katika stage hii, wao gari zile za mbele hawakutana na mvua, ila gari zile za nyuma, wakina Altaf, wakina Shehzadi, walikutana na mvua.
Ni kweli kabisa.
Sasa wanakuja kwenye stage wanakuta tayari hali imeshabadilika.
Kidogo wale wa nyuma wameshapata experience.
Wameshapata experience sasa.
Sasa hawa wa kwanza nao wanaanza ku experience sasa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku hamna mwenye advantage. Kama ulimpiga mwenzako ile loop ya kwanza, basi yeye ana experience sasa hivi ya matope, wewe ndo unaanza ku experience.
Hapa shughuli ni kubwa, na inawezekana katika stage hii wengi sana wakacheza katika time ndogo kuliko ile ya mwanzo.
Ni kweli kabisa.
Ndicho ambacho mimi nakiona hapa. Nikishamaliza hii, tuko katika stage ya 4 kwa siku hii ya leo, na ni stage ya 5 kwa mashindano. Tuone.
Naona mzee amechukua shimo kweli kweli.
Najaribu kumtafuta Nadimu hapo mbele.
Naona training zinafanya kazi kweli kweli.
Ya Gurpal pesa yake msimu uliopita kidogo hakuwa katika consistency ile.
Mara alisafiri, alikuwa na shughuli za kifamilia, kwa rally kama tatu hivi nne hakufanya.
Hakufanya.
Kwa hiyo ile nayo ilichangia kupunguza ile pesi yake. Kwa hiyo msimu huu amekuja, nafikiri anarudi katika pesi ambayo kwa rally hii tunaiona iko hivi, basi nafikiri kwenye rally inayokuja tutakuwa na kazi nzito. Alafu kitu kingine, unajua kuna wakati unajaribu kumwangalia navigator wake, mzee Sioka, Uncle Dev bana,
Mzee Sioka, Uncle Dave. Mbuzi.
mbuzi sasa tatizo akishaenda mmoja na wengine wanataka kwenda. Sasa Ajminda mara ya kwanza umekutana na gari, mara ya pili sasa unakutana na mbuzi. Huyu ni Mandip huyu.
Mandipu.
Huyu ni Mandip. Mandip amekuja full flat kwenye dichi ile, mwana mbuzi nao anakatiza. Kumbuka rally moja Moshi ile ya mwaka jana, Dara Mpandia aliondoka na mbuzi.
Inatokea, mimi nakumbuka hata rally moja ya Arusha tuligonga mbwa watatu. Kwa hiyo inatokea sababu unajikuta saa nyingine gari iko spidi 200 alafu mbwa huyu hapo, unafanyaje? Sema mkwepe basi unaweza kupata ajali mbaya. Kwa hiyo saa nyingine unajikuta umewagonga. Ni viumbe, hatupendi kufanya hivyo, lakini inatokea namna hiyo.
Mandip akiwa na Absalom, unaweza kuona, naona gari power kidogo inapoteza kwenye shangiingia.
Na hii ndo changamoto ya kucheza rally kipindi cha mvua, madimbwi kama hivyo, kwa sababu kama saa nyingine unakuta kuna zile waya ambazo kidogo labda ziko loose na nini, zikiingia maji gari inapata miss. Kwa hiyo ni changamoto, lakini ndo rally yenyewe kwamba unapambana katika hali zote. Mwisho wa siku tunaangalia nani ambaye ni bora. Sasa bora unaangalia vitu vingi, kuendesha kwenye matope, vumbi, mchanga.
Huyu amewasha indicator, nafikiri kwa anataka kuwasha wiper akawasha na indicator. Kwa hiyo twende kazi. Sasa wametoka kwenye madimbwi wamekuja kuingia kidogo huku kidogo hali ya hewa mvua ikufika huku.
Haikufika huko. Ni kipande kidogo inaonekana mvua ilinyesha.
Maana kuna maeneo machache ambayo mvua iliweza kunyesha. Section ya Sera Zulu inajulikana hivyo, kilomita 15. Kumbuka hii ni rally ya kwanza ya msimu wa 2019 chini ya Dar es Salaam Motor Sports Club. Mashindano yanajulikana kama Maji Poa Rally of Dar es Salaam. Na tumeanzia huku Kigamboni Service Park kwa pale maeneo ya Mwongozo shule. Tunapiga katika stage mbili. Unaweza kumuona ushindani kati ya Gurpal na Nadim wanakutana
Wote wakiwa na hivyo 10.
wote wakiwa na Evo 10. Lakini sasa Nadim sijui, nafikiri ile stage ya kwanza ile ndio imemharibia rhythm.
Sababu ukijaribu kuangalia ndo mara ya kwanza anaiendesha, lakini the way anavyoihandle unajaribu kuimagine kama akiendelea kufanya rally kidogo kwa mwaka mzima au miaka miwili kidogo, tegemea kuona vitu.
Raundi ya kwanza ilikuwa okay, tulikuwa tumeenda, lakini raundi ya pili iliponyesha mvua, maji imejaa sana, gari imenyonya maji, lakini tumejitahidi.
Tunashukuru bado gari yetu iko vizuri. Mzunguko wa kwanza kidogo tulipata matatizo, gari yetu setting ilikuwa haijakaa vizuri, kwa hiyo ikawa inatoka sana, haitupi grip sana kwenye kona, kwa hiyo tukapoteza poteza kidogo, lakini so far tunaenda vizuri. Baada ya kuadjust naona tuko sawa.
Hamna uchangamoto, sema imenyesha, naonekana raundi ya pili, ile stage ya pili imenyesha mvua, basi madumbu yote yamejaa maji sasa hivi. Stage ya kwanza tuko quicker, stage ya pili tuko slower than our before pace. Tuone, tuangalie kama gari iko sawa, tutajaribu ku increase pace.
Wallahi mpaka sasa hivi tutakutana na changamoto zaidi, sema gari yetu ilikuwa inasumbua alternator na betri ilipasuka, ndio tumeweka betri mpya sasa hivi ndio tunaanza kupata mwendo tena. Tunaharibu muda sana, lakini tunaendelea, tuone tunafikia wapi inshallah. Sections zilikuwa sawa, kila kitu ilikuwa sawa, lakini kwenye section ya tatu hiyo baada ile nini kwenye Alpha Zulu stage hapa tuka nini electrical issue ikatokea, Tukajaribu kila kitu, tukaona kuna fuse ambayo ilikuwa imeharibika, tukabadilisha, tukaendelea, lakini tulifika stage ya pili tumekuwa time bad, so tumetoka.
Sasa tumeenda a little bit up by about 5%. Tutaongeza maybe by 10%.
Sisi gari yetu haina power vile, haina power sana, lakini sisi tunatazamia kumaliza sisi, kwa sababu wenzetu wawili wameshaondoka, so tunataraji lazima tumalize sisi.
Ya mvua kidogo imetusumbua. Kuna sehemu wiper zikashindwa kufanya kazi, kwa hiyo tukawa tunaenda easy na nini, maana ukungu ikawa tukashindwa kuperform vizuri. Lakini naona sasa hivi pamepoa kidogo. I hope tutafanya vizuri zaidi, na of course tuna aim to finish kwa sababu tumeona kuna dropout nyingi, alafu section ya kwanza barabara imeharibika sana, so we have to be very careful on that.
Changamoto ilikuwa section ya pili, ya sorry, ile mzunguko wa kwanza ile section ya pili. Wakati tunaanza sisi hapa, mvua ilikuwa imeanza kupiga. Kwa hiyo tulikuwa tumenyeshewa na mvua, gari kioo imeweka ukungu, tukawa hatuwezi kuona mbele. So ilikuwa ngumu sana kidogo kukimbia.
Naam, tumeingia katika stage ya 6 na ni stage ambayo ni wanasema kwamba sasa ni loop ya tatu kwa lugha nyingine tunaweza tukazungumza hivyo. Tumeweza kusikia manavigata wakizungumza hapo. Nimemsikia mzee Uncle Dave hapa kazungumza Kiswahili hivi. Tutajaribu
Anajua Kiswahili Uncle Dave, anajua Kiswahili.
nikasema kumbe mzee huko vizuri. Na kikubwa tumeweza kuona, kumemsikia pia Ali Mood, tulikuwa tunazungumzia pesa yao, mbona spidi imepungua. Ni ile hali ya ukungu ambayo imewakuta. Lakini kila mmoja tumeweza kusikia Ajminda nao wakiwa
Kwa time bad.
wamekuwa time bad, kwa hiyo wao nao wametoka. Na pesi kitu kidogo kidogo kimefanya watoke, ni fuse tu ambayo dakika baadaye wamekuja kugundua.
Unajua kinachokuwa kinatokea, unajua mnapokuwa kwenye mchezo tension inakuwa ni kubwa. Sasa saa nyingine gari inaposumbua kuna kitu kidogo mnaweza mkakioverlook, msikifikirie, mkawa mnawaza matatizo makubwa. Na hiyo yote ni kwa sababu ya tension, kwamba unajua sasa hivi nimesimama, naendelea muda unaendelea kwenda, nitakuwa ninashindana. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kujikuta kwamba ni kitu kidogo kinaweza kikakutoa, lakini pia na saa nyingine usijue kwamba ni fuse ndio ilikuwa ina shida, kwamba umeshapitia matatizo mengine yote umekagua yako sawa, ndo baadaye unakuja kugundua kwamba ilikuwa ni fuse. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo inatokea.
Gari tatu zikiwa zimetoka katika ushindani, kwa maana ya kwamba timu Racing gari mbili zimetoka, gari ya Ajminda pamoja na gari ya Rajpal, lakini pia tumeweza kuona gari ya Dharam Pandya nayo ikiwa imetoka. Hii ni stage ya 6. Tunaweza kuona gari ndo zimeanza hivyo, wanakimbizana kweli kweli, utaona nini ambacho kinaendelea. Lakini ukienda kwenye time unaweza kuona kati ya Sani na Rajpal na Harinda Dire, Rajdi wanapokezana, huyu akichukua stage hii, huyu mwingine anaenda kuchukua stage inayofuata.
Naenda dear, yeah. Yes.
Sasa inavyoonekana stage moja inakuwa ni stage ya Rajdi, stage nyingine inakuwa ni ya Sani.
Ni Sani.
Kwa hiyo kila mmoja hapo stage iliyopita Sani kachukua kwa dakika 10 na sekunde 40. Sani dakika 10 sekunde 56. Kwa hiyo kila mmoja naona ana stage yake.
Na kinachokuwa kinatokea ni kwamba hao wote ni madereva ambao wana uwezo mkubwa na wanaendesha gari za aina mbili tofauti, kwamba mmoja Mitsubishi, mwingine anaendesha Subaru.
Na
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwamba kuna gari moja inaweza kuwa ina advantage kuliko nyingine katika stage ya aina fulani, labda kona nyingi ama stretch nyingi zaidi, lakini pia wao wenyewe wanaelewa kabisa kwamba huyu sasa hivi ata attack, kwa hiyo na mimi naenda ku attack. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo tunakuja pale kwamba laini zako uliziwekaje, wewe ulipanga kupita vipi na nini. Kwa hiyo vitu vingi vinakuwa vinachangia kuleta matokeo ya namna hiyo.
watu wanateremsha kweli kweli. Watu wanaiteremsha, wanaziteremsha kweli kweli.
Hii ni karibia tunaenda kumaliza rally, ni loop za mwishoni mwishoni hizi. Kwa hiyo sasa Mtu anajaribu kusema ngoja nijaribu karata yangu ya mwisho, inaweza ikanilipa ama ikanimaliza.
Yani hapa tumebakiza stage mbili.
Kwa hiyo ndio unaona kila mtu sasa hivi ameshajaribu kuweka, na tayari njia ameshazipita ni mara ya tatu sasa. Kwa hiyo hata confidence ipo. Kwa hiyo
Naona Nadim sasa amefunguka.
Nadim naona atakuwa amefanikiwa kurekebisha tatizo lile.
Amesema amebadilisha betri.
Betri ya alternator ilikuwa inasumbua.
Unaweza kuona gari zinavyoachiwa.
Chocolate.
Na amemaliza. Amemaliza hapo, ameingia kwenye flying finish to fail. Tuone Rajdi anavyokuja huko. Bana, sio mchezo. Na amemaliza. Maki kila mtu anaituma gari vilivyo kabisa.
Na ukijaribu kuangalia madereva huku kuanzia namba 1, gari ya kwanza, ya pili, ya tatu, karibia kila kitu kinafanana. Yaani ukijaribu kuangalia pace, ukijaribu kuangalia speed, yani kwamba utegemei katika gari hizo kwamba huyu atakuja taratibu. Yaani karibia wote wanachezea mule mule.
Nadim Daudi. Maki nimesema Nadim leo ana shughuli kweli kweli na Mzee Gulpa. Na hata ukiangalia time zao hawapishani sana. Yaani hizi Evo 10, ukicheki hata stage ile ya 5, hawapishani 11:31, 11:26, 10:28, 10 10:15. Kwa ushindani upo. Uzuri ni kwamba tu labda Nadim kidogo pesa yake iko juu, damu yake bado inachemka na gari inamsumbua.
Na gari hapo inamsumbua. Kwa hiyo ina maana kama gari ingekuwa iko vizuri, naamini basi angekuwa na yeye anapambana kwenye podium hapo.
Mandip Dani, dereva kutoka Racing Team, ndio aliyebakia katika rally hii. Kwa hiyo hapo lazima achunge gari kumaliza. At least timu iwe na gari moja imemaliza. Maana mnaingiza gari tatu alafu mnamaliza mashindano gari zote zikiwa nje. Inavunja moyo.
Ni kweli, ni kweli. Na ndio maana
Tunaendelea, ni stage nyingine hii, stage ya 7 na stage ya mwisho kwa stage hii. Itabakia stage moja tu ya kule. Huku ni madimbwi tu, huku ni full madimbwi. Yaani tutaona madimbwi yakipiga kwa kweli. Tuone zile pesa. Hapo ukiingia hapo unaweza kuacha show pressure ile ya maji na jinsi utakavyoingia.
pressure ya maji inaweza ikaingia sehemu nyingine ambazo haitakiwi kufika maji kwenye engine. Kwa hiyo kuna changamoto pia kuendesha gari, kuna jinsi ya kuendesha magari kwenye madimbwi pia. Kwa hiyo kuna jinsi ya kupiga maji, kuna namna ukiingia ikanywa, kuna namna unaweza ukaingia gari ikanywa maji na kuna namna unaweza ukaingia gari isinywe maji. Kwa hiyo experience matters mwisho wa siku.
Unaona kama gari speed tena ime,
Nadhani hiyo tatizo la alternator bado litakuwa halijakaa sawa, kwa sababu ukiangalia gari
au ndio kwenye maji amesema isilete shida, tukapige ikaleta shida.
anachukua taratibu.
Chukua taratibu, tupite hapa tumalize, tupata sehemu ya dry tu,
Kanyaga. Hiyo pia inaweza kuwa ni strategy, kwa sababu kwa sasa hivi kwa raundi hiyo alofikia na matokeo yalivyo, huwezi kusema kwamba anajaribu au unabahatisha.
sababu
Unatakiwa uwe ujue kitu gani unakitaka kukifanya na kitakuletea result gani.
unaona pesa ya Mzee Gulpa liko juu kuliko aliyopita nayo Nadim.
Ni kweli nadhani pia Nadim na hiyo gari inavyomsumbua ameona kidogo ajaribu kulegeza ili aibembeleze aweze kumaliza rally.
Watu wanapambana, angalia Mandip. Hamadi hii hapa. Inatoka hapo ina flu gari.
Mpaka ende tena kuachilia mbele huko.
Kaingia na maji bwana, maji haya bwana, unaweza ukashangaa umepiga na likazimikia hapo hapo. Kwa hiyo no, kidogo inabidi uwe makini. Mbwa bora nusu shari kuliko shari lenyewe.
Kuliko shari.
Kwa hiyo
Magunia hataki shida.
na amewasha na hazard kabisa. Sasa sijaelewa gari ina shida ama ni nini.
Inawezekana labda gari imepata shida au ni yeye mwenyewe kuona kwenye maji huku. Altaf naona huku anataka kufikia kidogo. Sasa sijui Shehzadi anakujaje. Lazima uje na nidhamu. Aaron hapo kama namuona
Na Shehzadi ni dereva mgeni, kwa hiyo unajua dereva mgeni kidogo lazima ujaribu kumcontrol kwenye sehemu kama hizo, kwa sababu maji yanatoa. Unaweza ukapiga maji ushangae gari imetolewa imeenda sehemu ambayo haikutakiwa kwenda. Kwa hiyo nadhani anachokifanya ni sahihi kabisa, kwa sababu hajajua kama ana uwezo wa kuendesha gari yake katika spidi kubwa kwenye maeneo kama haya.
car number 1 Tufel huyo akiwa katika stage ya kilomita 15 akiwa anamalizia kwenda kwenye flat na anaingia kwenye flying finish. Maana ukishakamata hiyo flat hapo unakwenda kwenye flying finish.
GC8 inatoa milio kweli kweli ya popcorn.
Popcorn, ushaona popcorn GC8 inatoa popcorn. Hiyo ndio GC8 sasa. Maliza mzunguko wa 7 au stage ya 7 ndio amemaliza. Nasubiria stage yake moja malize, na ametoka na pancha.
Na pancha.
Pancha hapo. Kenda nje ya TC hapo atabadilisha.
Umeona mti ule pale, alafu na
Amefanya twist. Alafu hii gari kashapiga mti tayari.
mambo ya reflex, mambo ya reflex. Inaonekana kuna mahali amepiga, unaona upande wa dereva kule bumper iko nusu.
Dereva
Yeah.
labda alitaka kutoa chocolate, gari
Hiyo yote yanaweza kutokea. Unajua magari tunaendesha katika spidi kubwa, kwa hiyo
breki zikakataa, unajaribu kuicheza nayo unaipeleka.
express ikakataa, kitu kinawezekana.
Your front is gone. Your front is. Please tell him to check the arm and stuff.
Maliza stage ya 7. Awadh Bafadhili pamoja na dereva wake Bwana Harinda Dire kutoka timu Maji Bora, Sani kutoka Bid Rally Team, naye unaweza kuona nani atatoka mbele katika stage hii ya 7. Kumbuka unaangalia Maji Poa Rally of Dar es Salaam NRC1 katika mji wa Kigamboni. Hali ya hewa jua kali, mara mawingu kidogo.
Na ukiangalia upande ule kama wa nyuma kule inaonekana kama kuna mvua inanyesha sasa.
Hali ya hewa ipo 50-50. Naona team manager wa Build Rally Team Bwana Manvir anacheza na time tu yeye.
Wapi? Ndio.
Start flying finish, start flying finish.
Lazima ufuatilie, unajua unapokuwa na kwamba timu yako inaongoza, saa nyingine hamtakiwi kubweteka, inabidi mfuatilie mambo ya time na nini, maana unaweza kuhisi kwamba sasa hivi uko vizuri, kumbe kuna mtu anawanyemelea kimya kimya. Sasa lazima afuatilie aweze kumpa feedback dereva wake kwamba sasa hivi ongeza kidogo, ama sasa hivi kidogo legeza section hii utoke. Yeah.
Nadim Daudi Kochinene naye anakwenda kwenye flying finish, kamata ile flat hapo, unaikanyaga ile Yaani unajua unaikanyaga inaingia kwenye, unaona gari inavyokuja.
Naona amemaliza.
Anasema bana kuna stage moja bado. Bado stage moja na wasubiri mbele huko. Kwenda service sasa, kwenda service pale kuangalia kugusagusa nini kinatakiwa kurekebishwa, nini ambacho kinatakiwa kiwekwe sawa.
Section ya pili mchanga, gari inashindwa kwenda. Kwa hiyo imebidi tuende tu kwa kudemadema na tumenusurika story ya kama Karan Patel kwenye ARC. Alhamdulillah, tumeshukuru Mungu tumepata pancha, ikabidi twende hivyo hivyo tu kwanza. Gari kawa ikai tukamaliza. Sasa hii ya mwisho tunataka tuangalie tofauti yetu na nyuma yetu. Kama distance kubwa bora mdogo mdogo nimalize. Nadhani tatu bora inatuhusu.
Sani sasa hivi gap yake kubwa, ana lead ya naona sekundi 50, wakati tulikuwa na gap ya sekundi 10. Naona tuna section moja tumebaki, atakuwa mshindi, mimi nichukue namba 2. Section ya mwisho nitafurahisha fans zangu.
Stage ya mwisho tuweza kusikia hapo. Nadim Daudi Pochinene yuko hoi kweli kweli, anakuambia kuangalia kwenye TV raha sana.
Unajua Mike, rally kama hii inakupa kila kitu eh. Hali ya hewa yenyewe ni challenge. Yes. Mara jua, mara mvua, matope, maji. Kwa hiyo kweli kama mwili wako sio wa kufanya mazoezi
Stage ya mwisho hii, stage ya mwisho ya lala salama. Hapa umemsikia Raj D anakuambia yeye kashakubali matokeo, sasa ni wache amalize wa kwanza, yeye anaenda kufurahisha fans.
ya gap ni kubwa, gap ni kubwa. Sekunde 50 ni nyingi sana kuriski.
Sekunde 50.
Ni nyingi sana.
Kama sekunde 50 sio kitu cha mchezo. Kwa sasa ni kwenda kufanya spectators kuwapa ile happiness.
Yeah.
Tumalizie stage.
Ni salute na hapa kwa kuja kushabikia tokea mashindano yameanza. Kwa hiyo na wewe basi unaendesha, lakini unaendesha kwa uangalifu, lakini at the same time unawafurahisha.
Kwa sababu ukiangalia stage ya 7 Sani amecheza kwa dakika 10 sekunde 28, alafu Raj D amecheza kwa dakika 11 sekunde 4. Kwa hiyo mpaka hapo unaona kabisa hiyo gap ya sekunde 50. Labda aende akapunguze hiyo gap.
Hata kupunguza ni ngumu. Unajua kuna sasa hivi ni section ya mwisho Mike imebaki.
Stage ya 8 anacheza.
Sasa kimchezo huwaga tunaogopa sana section ya kwanza na ya mwisho, kwa sababu chochote tunasema kinaweza kutokea, kwamba section ya kwanza kama hujajipanga vizuri basi, na section ya mwisho ukiwa na mawazo kwamba ngoja nijaribu kukava muda wangu, nijaribu kufukuza ule mtu labda anaweza akapata shida mahali mimi nikanani, kumbe ukajiletea matatizo. Kwa hiyo sitegemei kama ataenda kufanya chochote, kwa sababu huyo mwenyewe aliyeweka hiyo gap ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kama hivyo alivyosema kwamba akafurahisha mashabiki, basi namba 2 ya kwake.
Sasa kuona Pochinene anatoka fua kidogo.
Mchanga
Toka fua. Stage hii ambayo kila mmoja sasa anataka kwenda kumaliza na aweze kutoka hapo, lakini mpaka dakika hii kwa stage hizi unazoziangalia hapa unaweza kuona kama Sani anamaliza amechukua namba 1, Raj D atakuwa amechukua namba 2. Tufel amekubali, ameshasema yeye kwamba podium kashajiwekea ni podium.
Ya kwa na yupo podium.
Yaani yupo podium. Kwa hiyo ni kwenda ku maintain umalize.
Na ndo kilichobaki, kwa sababu sasa hivi kwa hapa hamna kitu, hamna muujiza unaweza kufanya. Labda itokee mtu labda aharibikiwe na gari apate pancha, lakini tofauti hata mtu akipata pancha hapa ataendesha hivyo hivyo, na section ni fupi.
Anatoka na hivyo hivyo na ring.
Kwa hiyo yani ni kuangalia point, maana rally bado rally zimebaki raundi kama 6 nadhani. Kwa hiyo hii kwa umefikia hapa basi unasema inshallah unajipanga kwa raundi nyingine. Kwa hiyo sidhani kama nafasi zitabadilika Mpaka hapa tulipo. Yaani kama zitabadilika basi itakuwa ni gari moja au mbili, lakini kwa gari zilizo nyingi nafasi zitakuwa ni hizo hizo.
Yaani watu wameshajipanga.
Sababu ukijaribu kuangalia hata gap ya time kama huyo wa kwanza na wa pili sekunde 50. Sasa kwa gap hiyo ukienda mpaka kwa mtu ambaye ni mwisho, yani
Na gap ya kwa mfano kwa stage hiyo ya saba, gap ya Rajdi na Tufel. Tufel kacheza kwa dakika 11 na sekunde 37. Kwa kuna karibu sekunde 33 nzima hapo.
nzima.
Kuna hiyo sasa ukichukua na hizo time nyingine ina maana kwamba tayari hawezi. Kuna almost dakika nzima hapo.
Ni kweli, ni kweli.
Ameshapiga. Kwa ni sasa ni kuonyesha skills lakini ku maintain gari.
Yaani kukamilisha ratiba tunasema, kwa sababu section ni fupi,
Na kilomita 12 tu iliyobakia hapo.
kilomita 12 ni fupi, kwa hiyo
I mean 13 kwa ujumla wake, 12.90 ni kama 13. Kwa hiyo ni kuonyesha tu ile kwamba sasa tunakwenda kumalizia mchezo, tumalizie katika hali gari iwe salama, watu wafurahi, mashabiki.
ni kweli.
Kwa hiyo ndio wanasema do or die.
Ndio maana unaona kama sasa hivi ukijaribu kuangalia hata kina Magunia, basi anajaribu kulipeleka parachichi lake taratibu, maana ndo round ndo wanaelekea flying finish ya section ya mwisho. Kwa hiyo baada ya hapo wasubiri raundi nyingine and then waone watafanya, lakini cha muhimu ni kuondoka na point kwamba umekuja umefanya mashindano umepata point zako ambazo utazi accumulate kwa ajili ya mashindano mengine.
Naona anakuja on fire.
Lakini ukijaribu kuangalia hata gari zenyewe zimechoka sasa hivi. Ukijaribu kuangalia hata milio ya asubuhi na power ya asubuhi sasa hivi ni tofauti.
Na saizi gari zishakunywa maji ya kutosha.
Kunywa maji, zimekunywa mchanga, vumbi, kuna mchanganyiko wa kila kitu hapo.
Kwa hiyo ni stage nzuri kwa kweli. Mimi nasema ni stage nzuri sana. Ni stage fupi lakini zina testi, zina ladha yani tofauti tofauti, rough kidogo, flat, kona za kutosha kabisa, hairpin, madimbwi ya maji, sand zipo, jump zipo.
Kona, madimbwi
Kwa ni wewe tu ipi unaangalia uje kuichukua vizuri, ipi uilinde gari. Unaweza kuona hapo Nadimu, naona gari sasa hivi ndio imeachia kweli kweli, hakuna cha kukatakata wala cha nini.
na ndo section ya mwisho.
Lakini babu yuko nyuma yake hapo. Babu anasema leo tutatoka mguu kwa mguu hapa.
Wazee wanakula pension yao, kwa hiyo hawana shida.
Uncle Devi na unaona
Mzee Grupa anajaribu vitu vya Scandinavian kule.
Mandi akiwa na Absalom. Nakwambia hii N10 msimu huu ukimalizika, inabidi wawe wanafanyia reki. Mzee Harrison inabidi ahakikishe kwamba anashusha ngoma nyingine. Timu kubwa hii.
Naamini watafanya hivyo. Unajua wao wameanza vizuri kwamba kabla ya kununua magari ambayo yana uwezo mkubwa, basi wote wamepitia kwenye magari ambayo yana uwezo wa kati, and then ukishafikia kwamba umepasi hapo, basi unaenda stage inayofuata.
Hizi gari zibaki za reki au na mazoezi. Altaf Munge. Altaf kuna mahali unaona kabisa anajiachia, ana enjoy yani kukaa kwenye gari. Yani unajua kuna mtu unamuona ana enjoy, lakini ukimwangalia Magunia yani unamuona kama vile bado kilomita ngapi?
Ukisema hivyo unanikumbusha rally ya Morogoro.
Magunia lakini yuko fiti sasa hivi, afya iko vizuri, mazoezi. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa amechoka kwa kiwango hicho.
Lakini kiukweli kwenye huu mchezo wetu mazoezi muhimu, mazoezi muhimu.
Bana Jamil's Corner, unaona watu wanavyoipa mambo. Fela anakwenda kwenye flying finish, stage ni ya 8 ndo anamaliza. Tuone Raja anakuja na nini hapa.
Unahesabu mpaka mawe, kula vumbi ile kisawasawa. Linda Dira ikiwa na Abad Bafadhili anakwenda kwenye flying finish. Wakati huo tunaweza kumuona Sani naye. Sani imekuja very easy.
Hii ni section ya mwisho na anaongoza.
Ameshashinda, nafikiri hana pressure.
Kwa hiyo anaweza, unajua unaweza ukajaribu kufanya kitu fulani alafu vitu vikaenda ndivyo sivyo. Basi utabaki unajilaumu. Utabaki unajilaumu mwaka mzima kwamba isingekuwa nilifanya vile na nini. Kwa hiyo
Maana hapo unahitaji pointi 25.
25 sasa.
Iokota pointi 25 mapema kabla watu hawajaamka.
Kwa sababu inakuja kuchangamka hapo raundi ya pili ya tatu.
Kuna wale wazee wanakujaga rali tatu za mwisho, nne za mwisho.
Vile vigari vifupi vifupi vile.
Vikiibuka hivyo vigari vifupi huko vinaletaga shida kidogo, vinaharibu hali ya hewa. Maana kurudi ni jambo jingine na kurudi kwenye gari ya nani ni jambo jingine pia.
Ni jambo lingine pia.
Twende tukasikilize nani ameibuka mshindi katika stage 8 za mashindano haya Maji Poa Rally of Dar es Salaam. Na mtazamaji wa Racing Show, mambo ndo kama hivyo ulivyoweza kuona gari kadhaa zimeweza kutoka, kama Dara Mpande amepinduka, unaweza kuona kwa bahati mbaya alikuwa katika ushindani, gari ilikuwa on fire, yani ilikuwa imefunguka kweli kweli, lakini ndio bahati mbaya ya mchezo, hali imekuwa hivyo. Lakini tumeweza kumuona pia Ajminda akiwa ametoka katika mashindano, Rajpal akiwa na Moses Matovu naye akiwa ametoka kwenye mashindano. Imekuwa ni bad luck kwao, lakini ndio event ya kwanza na ndivyo unavyoanza kujua hii gari yangu ina shida gani. Kwa wanakwenda kurekebisha na kuweza kuona katika event ya pili ambayo itafanyika Moshi, nani anaweza akashiriki na jinsi gani gari inaweza kubehave. Daram hatujajua kama ataweza kumaintain, kunyosha gari, kuiweka katika hali nzuri na kuweza kuendelea katika mashindano mengine. Kwa sasa tuko service park hapa, tukawasikilize wale madereva ambao wamemaliza, wao wanasemaje siku ya leo, naionaje? Ilikuwa na hali ya hewa tofauti, kulikuwa na mawingu, kulikuwa kuna mvua, kulikuwa na jua kali, na tunamaliza sasa hivi jua ni kali kweli kweli, madereva walikuwa wanaipata shughuli yake. Tuwasikilize wanatuambiaje kabla tujamaliza kipindi chetu Racing Show. Ukiangalia manavigeta wengine wako hoi, wamekaa wanabadilishana mawazo, lakini ndio mambo yenyewe unaweza kuwacheki pale, wako wamekaa wametulia kimya. Twende tuwasikilize madereva kwa sasa, alafu twende kwenye zawadi tuone nani ameshinda wa kwanza, wa pili, wa tatu, yani ile waliomaliza rally.
Rally overall organization ilikuwa nzuri, wamefanya kazi nzuri DMSC. Alafu kama nilivyokuambia nilikuwa sina plan ya ku take part this rally, lakini end moment tu ghafla. Tapenda kuwashukuru sponsors wangu kwanza, Shamshu Impex, Angata Racing, ISM, The Branded Store, wote kwa kuni na ndugu ndugu na marafiki waliotokea kuchangia changia. If it wasn't for them, yani mimi nisingecheza, nisinge take part this rally. Lakini tumepata misukosuko mondani kidogo, asubuhi asubuhi tutakuangusha gari, bahati nzuri tukairudisha. Section ya 6 pia kidogo tumejaribu kufanya kitu ambayo ilini cost, lakini overall nafurahi podium tumeipata. Sijui, my plan was labda hizi za Dar tu zote this year, lakini sasa nitaangalia, nitakaa na sponsors wangu tuone kama sponsors wengine watajitokeza, na naomba wajitokeze ili tumalize, tucheze msimu mwaka upya, tugombanie championship kama mwaka jana.
Sections zilikuwa very technical. Section ya kwanza ilikuwa very tight technical, ya pili ilikuwa kidogo fast, sandy na rough. So tumeona baada ya loop ya kwanza time zetu kwenye section ya pili ndo zilikuwa vizuri kuliko ya mwanzo. So tumestrategize. Sunny alikuwa anapiga time vizuri kwenye section ya kwanza. So he was beating me in the first, I was beating the second, first, second. Tulikuwa napambana. So it was good, we had fun. Competition was good, me and Sunny, we enjoyed, and the organization was very well, and we're glad we've come back safe.
Mtazamaji wa Racing Show, na ndio tunamaliza kipindi chetu katika juma hili. Tumeweza kuangalia mambo mengi, tumesikiliza madereva, tumeona zawadi, mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tisa. Lakini kabla tujamaliza, ninaye sio mashindano hapa. Tulianza naye, kama unakumbuka, tuliangalia masuala ya safety, njia zilivyo na kila kitu. Lakini sasa tunakuja kumaliza hapa. Bwana Irfan, hongera sana, mashindano yamefanikiwa. Lakini nini ambacho tunaweza kuambia mashabiki kwa siku mbili za mashindano?
Kwa kweli Michael, tunashukuru Mungu kama mashindano yamepita salama. Hata hivyo tulikuwa na ajali moja ya Dharam Pandya, lakini kwa bahati nzuri sana kwamba hakuumia na wametoka salama. Changamoto zaidi ilikuwa ni kwamba kulikuwa na itilafu fulani nilivyoongelea mwanzoni, kama tulikuwa na safety plan hivi, lakini kulikuwa na mapungufu fulani huku ki safety kama spine board hivi, na tulifikiri tumezingatia, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kuzingatia vizuri, na AAT haipendezea hiyo issue, na ndio maana pale Kawe ikabidi tuanze kuchelewa mpaka tupate hizo vitu ikamilike kwenye maambulance zetu. Kwa bahati mbaya wakati ambulance ilifika pale haikuwa na hizo vitu, then ikabidi tuagize kwenye ambulance zingine, ndo ikabidi tupoteze muda na kuanza saa 10. Lakini kwa hata hivyo tumeanza saa 10, tumemaliza saa 10, ilikuwa safi, na asubuhi hapa tumefika hapa kila kitu kiko sawa, na walipendea organization yetu na tukaanza mashindano na tumemaliza kwa salama pia.
Mwisho kabisa, unawaambiaje mashabiki walioweza kujitokeza, wale wanaoangalia sasa hivi Racing Show? Mmefanya event na mmefanikiwa hilo.
Kwanza nataka kutoa shukrani mkubwa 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 sana kwa Maji Poa, ndio ilituwezesha kufanya hiyo mashindano. Na mlelezi mwingine wa Maji Poa ni kwa jina Nadim Zakaria, ndo aliyosimamia kutoa hiyo sponsorship mpaka tupate, na alikuwa bega na bega mimi mpaka kumaliza leo hapa. Namshukuru sana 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 rafiki yangu na ndugu yangu. Zaidi ya hapo ni kwamba tunaomba watu wengi wamekuja, na mimi sikuingia section kule, sasa sijui kama watu ngapi walifika, lakini napata habari kuna watu wengi sana waliingia huko ndani, lakini kwa bahati nzuri tulishapiga tepu na mashabiki pia walijua kwamba wanapaki wapi, na uzuri wetu washabiki pia wanajua sasa ukaa wapi, na tuliongelea hiyo kitu kwenye show ya kwanza, wasimame wapi na hivyo. Basi hayo tu, na nashukuru Mungu wametokea, na nashukuru wao kuja, na nashukuru kwa Azam TV pia, Racing Show, Michael Malue na timu yake kuja na kututoa sisi kwenye mtandao na kuweka sisi. Nashukuru sana.
Hongereni sana, event imekwenda vizuri sana, watu wameenjoy, mvua, jua, vumbi, kila kitu kilikuwa safi kabisa. Asante sana. Huyu ndio CSC Irfan Aladdin Madebe, yeye ndio alikuwa akisimamia event nzima hii, na ndio tumemaliza namna hiyo, kama tulivyoweza kuona mshindi wa kwanza akiwa ni Randy Birdi, wanamuita Flying Singh. Nafasi ya pili ikiwa imekwenda kwa Arinda Dire au Raj D au Prezo kutoka Maji Bora Rally Team, na nafasi ya tatu ikiwa imeenda kwa Mafu Mafu. Ana majina mengi sana. Tufel Amin Tufel. Nao na sasa hivi siko racing, Angata Racing Team, sijui ana timu nyingi, lakini hivyo ndivyo habari ile. Pochi Nene Nadim Daudi akiwa ameshika nafasi ya 4 na nafasi ya 5 kama mlivyoweza kuona. Sidhani kama anahitaji list iko hapo. Mimi sina la ziada na timu nzima. Jamaa ndo hivyo, kila mmoja anaondoka na magari yake na mimi ndo naondoka sasa. Tutakutana juma lijalo katika kipindi kingine, tutajua nini ambacho tutakuletea katika Racing Show. Kwa sasa niwashukuru nyinyi wote ambao mlikuwa mkifuatilia kipindi hiki.